Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar ila akhir al-aya. Ayuha almushahidun alkiram, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka nukta hii na dakika hii alhamdulillah bado tupo hai. Hapa katikati ni wengi wengi sana. Sasa hivi washabadilishwa majina, wanaitwa marehemu, na wengine wengi hivi sasa wamening'inizwa miguu juu, wako mahospitalini, na wengine wanafanyiwa fikra ya maoperation, na wengine hivi sasa wanahama, wanafanya fikra kuhama gesti hii kwenda gesti nyingine katika kumuudhi na kumbaridhi Allah kipindi kama hichi. Lakini sisi tumepata fursa kukaa katika kikao hiki adhimu. Hatujui tumpe nini Allah zaidi ya kumshukuru ili atuzidishie taufiki hii. Alhamdulillah. Tumetoka katika sala ya Ijumaa, na sambamba na hilo tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani amma karib. Ramadhani inakuja na tunaitamani ije, na tunaitamani ije. Sasa mambo tuliohusiana ni kuunga kizazi. Tumehusiana kuunga kizazi, kushikamana. Hili ni jambo la umuhimu sana. Suluhu ianze ndani kwa ndani, tushikamane sisi wenyewe, itakuwa ni jambo la kheri. Lakini pia na watu wa karibu wa talaka, basi tuelewane, magomvi yetu tuweke pembeni. Mwezi ushafika tena huu. Hii miezi mitukufu hii na miko yake ya kuingia. Miongoni mwa miko ni kuiendea kwa wema. Kupishana, kukosana ndo hali za kibinadamu, lakini pia tuwe na tabia ya kusameheana, tuwe na subira. Tusamehe na tuachilie mbali. Kinyongo kila mtu kaumbwa nacho. Kuna nyongo ina faida ya kusaga chakula, lakini nyongo ina sababu ya mtu kupokea maudhi, na mwingine nyongo yake ni kali, inaleta hasira. Lakini lazima tusamehe, kwa sababu anayesamehe ni shujaa, anayesamehe ni muungwana, anayesamehe ni mtu wa peponi. Lakini asosamehe ana madhara mengi sana, itamkosti kwa kuishi na kitu kifundo. Kusamehe ni kitu rahisi kukitaja na kukiandika, lakini kukiingiza ndani ya maisha si kitu rahisi. So maudhiko yanauma, mtu anaweza akashindwa kula kwa sababu ya maudhi. Na makosa ni mengi, watu tunakoseana. Kuna mtu kamkosea mwenzie mpaka kamvurugia shughuli zake. Kuna mtu kamkosea mwenzie kavunja ndoa yake, mpaka watoto wanaishi kama mayatima, kama machokoraa, subhanallah. Mpaka mtu anasema huyu naanzia wapi kumsamehe? Lakini hata usimsamehe utamfanya nini? Na huyu ni mtu wa Mungu, msamehe tu. Hakuna kisichosameheka. Na kusamehe ni mpango wa kiimani. Lakini hata watu wa biolojia wanasema usiposamehe unaweza ukaamsha maradhi mengi. Tungekuwa tuna tabia ya kusamehe na kupuuza, pharmacy nyingi zingefungwa. Lakini watu wengi wana ulcers chronic, madonda ya tumbo kwa sababu ya uchungu wa muda mrefu, mtu kawa mutawasir al-ahzan. Lakini pia kuna maradhi ya kiharusi yanatokea kwa sababu ya zile kinga za mwili. Mwili una kinga zake, zikifeli mtu anapatwa na maradhi ya kiharusi, na watu wengi wanapata hayo kwa sababu ya wingi wa stress. Kwa hiyo maudhiko kibinadamu yako. Lakini sasa baada ya kuyasema hayo yote ni kwa ajili ya kukutakieni Ramadhani karimu, tuingie bila vifundo. Ila sasa lazima uwe na tabia ya kudhibiti hasira.
Imam Ghazali rahimahullah iwasema, ukiudhishwa alafu huudhiki, yani unafanywa maudhi alafu unacheka, anta fa anta himarun, wewe ni punda. Punda mfanyie ujahili wowote ule, aweza akakupiga teke huku anacheka, hana kinyongo. Punda hakasiriki, anabebeshwa na anakwenda, wala hakwambia nishachoka, yeye anabeba tu. Kwa hiyo inamaanisha ubinadamu kukasirika kuko. Lakini sasa ukishakasirika anaongeza. Ukiambiwa shuka chini, pale ambapo malaika ya mwili yamesisimka na kusimama na jasho na mishipa, binadamu ana habari nzito bwana. Hasira hizi zione hivi hivi. Kuna mwaka fulani, kuna rafiki yangu, sina haja ya kumtaja, lakini ni mtu mzima na ni shekhe na ni imamu. Akaniita pahala tukasalishe tarawehe kwa juzuu juzuu. Ramadhani ya kale kweli. Tulipofika pale msikitini, ule msikiti una jina kama jina la mji wa Iraq ambao sawa unaitwa Baghdad. Msikiti unaitwa Baghdad, uko katikati mjini huko. Sasa tunafika pale tunamkuta kuna mwanachuoni au imamu anadarsisha pale msikitini. Sasa katika ile hali ya kudarsisha, nasi tumeingia kwamba tunataka pakimiwe, isaliwe isha, alafu tuanze tarawehe za juzuu. Sasa kweli ile ilikuwa Baghdadi ya Iraq. Kumbe imamu yule, na alikuwa nafikiri ni Msambaa mwenzangu, msimamo wake ni zile sala fupi fupi. Tunaanziaga nini vile makini? Tunaanzia nini? Wal asri au walaili? Alhakumu. Fanta imamu. Alhakum ndio Allahu nyingi, unazijua zile tarawih zile. Amen. Imamu anaitwa Pijot. Unajua Pijot ikiwaka pa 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 pa. Allahu akbar. Allahu akbar. Mara unasikia mtu katapika ndani ya tarawih. Kwa sababu ameshiba. Sasa shekhe ndo msimamo wake. Ni msimamo mzuri. Huyu naye ameleta mageuzi, anataka papigwe juzuu juzuu, tuswali rakaa 8. Sasa mi sijui kwamba pana mavutano. Tulivyofika pale kaambiwa hapa sala tunataka tukimu. Basi yule imamu nilimtambua alivyotuona, ulisimama mshipa hapa shingoni na mishipa ya huku. Nilienda na mwanafunzi wangu mmoja akawa ananiambia kwa lugha ya Kisambambe, hapa kuna hatari. Hapa kuna hatari. Ananiambia tukimbie nini? Nikamwambia huyu shekhe naye hata anatuleta atuambii pana balaa hapa bwana. Nikamwambia ukisikia leo kupigwa mikwaju mimbarini ndio leo. Alafu yule shekhe ambia, shekhe pita usalishe muda, pita usalishe. Yule shekhe asema asalishe nini? Lakini walillahi alhamdu, nikapita nikasalisha. Kesho akanambia uje tuendelee, hapa ndo Baghdadi. Sasa kesho nilienda tena. Sasa ningejua pana ugomvi hata nisingeenda. Sasa hili swala la hasira hili kila mtu analo, hakuna asokasirika. Tuambiwa Rasulullah amesafishwa na vitu kama hivyo, ametolewa nyongo hizo, lakini bado alikuwa anakasirika. Katika baadhi ya makasiriko ya Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake, ata unnasa fil qisma, aliwaita watu baada ya kupigana vita nafikiri vya Hunain kwenye ugavi, akawapa masahaba hasa wale Ansar, sahaba Ansar ambao ni wapya hapa katika imani, akawa anawapa zaidi. Huyo akawa anapewa ngamia 100, sijui nani bin Habisi akapewa ngamia 100, fulani bin fulani akapewa hivi. Alafu mwenzangu na mimi ambaye tulikuwa muda mrefu katika kazi ya dini, unapewa ngamia 5. Sasa ukipima, ala, Nasoro apewe 100, mimi nipewe wawili.
Mbona haya mambo meusi haya? Mtu mmoja ikamshinda, akasema neno baya, asema ama mtume wa Mwenyezi Mungu laqad wajada ahla. Sawa eh? Kwa sababu kuna watu wa Maka pia wapya wapya aliwapa. Mmoja akanungunika asema laqad wajada ahla. Mnamuona mtume ugawaji wake. Sasa hivi ashapata ndugu zake Makuraishi, anawapa watu wa Maka. Mwingine wa Maka akalalamika kabisa, asema wallahi hadhihi alqisma, namwambia Mungu huu ugawaji huu maudila fihi wala ibtighaa mardhatillah, ugawaji huu hauna uadilifu wala si kutafuta radhi za Allah. Hii nafsi, mtume gani huyu bwana, hana uadilifu. Yule mtu mmoja asema hivi, bwana, ya maneno unasema serious au? Ambia serious kweli kweli na nusu. Akaambia wallahi la ukhbiranna Rasulullah, lazima nikamwambie mtume, ambia tena nataka yafike sasa hivi, kamwambie. Yule bwana akaja akaambia mtume kadha kadha. Mwenyewe yule muhadithi anasema ningejua nisingemfuata mtume kumwambia. Na hapa kuna kitu cha kujifunza jamanini, eh? Nisikilizeni makini, hasa wale mnaomzunguka Sheikh Othuman Michael. Ukimuona mtu kamsema mtu kwa ubaya, usifikishe zile habari, yani ziumbe wewe. Hata akikuta bwana mlikuwa mnasema nini, useme bwana ulikuwa unachambuliwa kaka, au usiseme hivyo. Mtume rehma na amani ziwe juu lake alikataza, asema msiniletee maneno, mi nataka nife nikienda kwa Mola wangu sina kitu, sina fundo. Lakini wewe unamsikia mtu kanisema, sasa wewe unakuja kunaambia ili iweje? Nitamchukia tu, ubinadamu utaingia na sito enjoy. Kuna mtoto mmoja sio ni tabu kumtaja, lakini namwacha, mtoto mdogo wa Kiarabu. Mtoto mdogo wa Kiarabu. Huyu mtoto nilimlea mimi katika masala ya tahfidh. Katika masala ya tahfidh. Basi yule mtoto nilisikia fulani anasemwa, alafu akakutana na yule fulani akamwambia kasemaje? Hata hajasema, alisema hivi. Yani mtoto mdogo Allah akampa hekima, maneno kayabadilisha. Anasema hivi Mtume, sabbaka man balaghaka sabba, imetosha amekutukana anayekuletea matukano. Make mtu kitu kidogo tu, bwana una habari unavyosema, na hata ukimuuliza hata hajui nani kasema, hana alosema. Mara nyingine asema mwenyewe, ambia usinitake ushahidi bwana, lakini unasemwa wewe. Hapana. Na miongoni mwa njia za kusalimisha moyo, si tunatengeneza moyo eh? Asema qalbul mu'minu baitullah, moyo wa muumini ni nyumba ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ana wasaa mkubwa mbinguni na ardhini, kote huko haenei, hatoshi huko, anatosha kwenye moyo wa muumini. Moyo wa muumini ni nyumba ya Allah. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha yagharu, ana wivu, anataka akae peke yake kwa moyo wako. Hataki moyo huo umebeba matakataka mengi, mapenzi ya mke kuliko yeye. Angalia akimsifu Nabii Ibrahim, idh jaa, alipomjia Mola wake biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika. Sasa ili utengeze moyo, kwanza funga mlango, usikubali kuokota okota maneno. Sisi masikio yamesimama kama feni, utakusikia umesengenywa wapi, umetetwa wapi, umekomentiwa wapi. Huu moyo hauwezi kusalimika, utabeba takataka. Funga mlango, hata awe akrabul akrabin, mkeo, mwambie usiletee maneno. Nimesema wacha waniseme, kama maneno yanatoboa watu nitajiona nina matundu mwili mzima, lakini mida msidhuriki, usiletee maneno. Wallahi nasema ili uondoke umesalimika, usikubali kupokea maneno tara. Ukikubali kuokoteza okoteza vineno, maanake siku moja zamani kuna mtu mmoja ambia, Sheikh, nina siri kubwa, nataka nikae nikueleze ya akhi, zitakupa faida. Unajua nilimwambiaje? Sasa hizo siri kama zina faida ungekuwa ushafaidika nazo.
Wewe nenda kafungie kwa sanduku, zihifadhi vizuri. Mimi sitaki hata siri zako. Najua ataka kusema tu twasemwa. Asosemwa nani? Allah anasemwa. Unajua binadamu Allah alivyowaumba automatically yao, katika zuri watasema, wallahi hata katika baya lazima waseme. Hebu pitia, wanasema president speech, ukipata new bulletin, taarifa ya habari news, anazungumza rais. We pitia taaliq, comments, utaona anaongea kitu cha ajabu, lakini kuna wanaotukana, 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 na kuna wanaosifu, wanaosifu, wanaosifu. Inshallah kheri. Atokee msanii wa bongo hapa atembee uchi hadharani, pitia comment, lazima utakuta makundi mawili. Pamoja na kitendo ile, kuna watakaopongeza kumpa kongere na kuna watakaokanyaga. Sasa ukijua baadhi ya watu neno gumu kidogo neno gumu kidogo. Zamani Sheikh Saimu alinifundisha, Saimu Gwao, aliniambia wewe unasikiliza vyombo vya habari, wewe unasoma magazeti, wewe unaangalia makala yanasemaje. Sasa mara nyingine wasanii si kwamba ni watu wa kuepuka. Mara nyingine unaangalia nini kinacho trend. Msanii kafanya nini? Kapata skendo, kapata nini? Basi na wewe unapata sehemu ya kujifunza kutekeleza ule wasia wa mwanahabari mkubwa huyo. Unapitia zile comment. Ukijua sasa kuna maustadhi wa neno sipendi kulitaja sana lakini nalitaja, wanafiki. Tunasema hivyo hivyo, wanafiki. Unakuta eti ustadhi naye amecomment kule anatukana. Mungu atakula nini na hii miziki yenu? Wewe ustadhi mzima ulienda kuangalia kule, ndo maana. Umefuata nini na kule? Ulichokifuata kule ni nini? Ina maana na we kumbe unaangalia. Sasa nyamaza, na wewe umeenda kuangalia. Naimba miziki tu. Angalia kama hayo maneno ya kati, na maana umeangalia show nzima. Au utasema nilikuwa umeenda kuangalia kifikra. Aka ni kaunafiki kidogo aka. Sawa eh? Basi nisizame sana huko, lakini bwana kuna mtu mmoja huyo. Wallahi sijai kumuona akamcomment shekhe yeyote mazuri. Na huyu mtu ananishangaza sana. Tafikiri katumwa. Kila klipu ya kila shekhe, hasa hao wa kitarika, atatukana sana. Lakini pia ukimtizama mitandao ya kijamii ya muziki ya vichekesho nako yuko. Sasa huyu ni shekhe. Saa nyingine anasemaga labda ni mtu wa dini nyingine anatumwa tu, au akili yake inajituma. Sasa tokea nimjue ni mtu wa tanakudhati, basi hasumbui tena. Sasa kupitia jambo hili, ili moyo wako usalimike, usikubali kupokea maneno kabisa. Ukipokea utatukana wengi, lakini lazima ujue. Alafu jambo jingine pia, Mwenyezi Mungu akikupa kitu cha tofauti au akikupandisha, lazima upate pia staili hizi. Sasa uwe unakuvumilia, lazima uwe na uvumilivu. Sasa ninachotaka kukisema ni kwamba hivi, Mtume alikataza maneno na unasemwa vibaya, hasira inapanda, isipokuwa kuna hasira moja inashindwa kudhibitika, na hii hasira ndo nataka kuizungumzia. Ni hasira ya kijini. Ni hasira ya kijini. Hii ni ishu sasa ya kiroho.